Nini?
Mwindi.
Mbegu ya mwindi inazaa nini?
Bring corns,
Mwindi.
Mbegu ya chungwa inazaa nini?
Chungwa.
oranges,
Mbegu ya ufalme inazaa nini?
Ufalme.
kingdom.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ndio, hili linaitwa mbegu, ni neno, sio neno la kawaida, neno la ufalme linaloleta ufalme, linalozaa ufalme, linaloleta ufalme kwenye maisha yako.
Yes. This is called seed. It's a word. Not the normal word. The word of the kingdom that brings the kingdom, that bears the kingdom, that brings the kingdom in your life.
Maana yake ukiliamini likakuwa ndani yako, linakufanya kuwa juu ya vitu, linakufanya kuwa mfalme, linakupa chochote unachotaka, linakufanya kuwa mwenye mamlaka, linakufanya uwe juu ya sheria, linakufanya dunia ikushikilize wewe, sio wewe uishikilize dunia.
It means if you believe it and grew in you, it makes you above things. It makes you the king. It gives you everything you want. It makes you authoritative person. It makes you above laws. It makes the world to listen to you. No, you to listen to the world.
Mbegu ni neno la ufalme.
Seeds is the word of the kingdom.
Yes.
Kila binadamu asikiaye neno
Every human, whoever hears the
Yes.
la ufalme, neno la ufalme, neno la ufalme.
word of the king, the word of the kingdom, the word of the king.
Ndio maana ukisikia neno la Mungu linamleta Mungu kwenye maisha yako.
That's why when you hear the word of God, it brings God in your life.
Amen.
Ukisikia neno la uponyaji linaleta uponyaji kwenye maisha yako.
If you hear the word of healing, it brings healing in your life.
Neno ni mbegu.
The word is the seed.